Na mtazamaji, kwa hivi sasa nataka tuweze kwenda moja kwa moja aliko mwenzangu Stephen Letoo, kwani zimesalia siku mbili tu kabla ya uchaguzi wa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika na naibu wake kufanyika mjini Addis Ababa nchini Ethiopia. Na Stephen Letoo, kwamba katika vitu nilivyofundishwa shuleni wakati fulani tukacheka darasani, tuliambiwa kidole cha mtu mkubwa chaweza kumpa mbuzi mimba. Tukiwa darasani tukacheka sana, tukaona kwamba huyu mwalimu anamaanisha nini? Kumbe akatuambia kwamba kawaida tajiriba na uzoefu huwa ni nguzo muhimu sana maishani. Akatumia falsafa ya kidole cha mtu mkubwa na kumpa mbuzi mimba. Je, tajiriba hiyo inaonekana vipi kwa wagombeaji hao watatu unapokuwa kule Ethiopia? Ni nani ambaye atampa mbuzi mimba?
Rashid, nimekuwa hapa makao makuu ya AUC, sijaona mbuzi na sijaona mimba. Labda siku ya Jumamosi nitaona vitu hivyo viwili, lakini kwa sasa kikao kinaendelea cha kwanza cha mawaziri ambacho kilianza mwendo wa saa 4 asubuhi na ifikapo saa 8 basi watafunga kikao hicho na kisha baadaye kurejea katika kikao cha mwisho kabisa na cha faragha kuhakikisha kwamba wamekamilisha na wameratibu yale yote ambayo yatakuwa yanazungumziwa ama yatakuwa yanajadiliwa kesho na marais wa mataifa ya bara Afrika watakapofika katika kikao chao maalum ambacho kitafanyika hapa katika ukumbi wa Nelson Mandela. Tunazidi kusubiri ujio wa rais wa taifa la Kenya, Rais William Ruto, manake tuarifiwa kwamba tayari marais kadhaa wamepangwa kufika jioni hii, huku wengine wakipangwa kufika asubuhi kesho, kuhakikisha kwamba wamefika wote kabla ya saa 4 kikao hicho kitakapoanza rasmi. Kumbuke kwamba kikao kitakachofanyika hapo kesho ni kujadili tu masuala kadhaa ambayo yatakuwa yameratibiwa na wale mawaziri ambao wamekuwa wakifanya mkutano wao maalum hapo jana na hii leo, na baada ya kesho basi Jumamosi basi itakuwa ni kumchagua mwenyekiti ambaye sasa atakuwa ni yule wa kusimamia yale yote ambayo yatakuwa yamepitishwa. Swala zima la DRC na utovu wa usalama katika maeneo ya Kivu Mashariki mwa DRC Congo pia litapigiwa ama litafanyika mjadala kuhusu, manake mkutano uliofanyika ukiongozwa na Rais William Ruto Arusha Tanzania ulipitia kwamba maeneo ya SADC pamoja na maeneo ya Afrika Mashariki yafanye kikao cha pamoja ama watengeneze kikosi maalum ambacho kitaweza kuangalia tu jinsi ya kutatua masuala hayo na liwe chini ya muungano wa Afrika AU. Kwa hivyo ni swala ambalo pia litajadiliwa kesho na marais hapa katika makao makuu ya AUC. Kwa hivyo tunazidi tu kusubiri tuone ni yepi yatajiri jioni, manake la mno zaidi ni kuwashawishi marais ambao watakuwa wamefika leo na wale watakao kuwa wamefika kesho kabla ya kura ya siku ya Jumamosi. Rashid,
Naam, bila shaka naona kwamba tunasubiri kuangalia ni nani ambaye atakuwa na mrithi Mwai Faki katika kinyang'anyiro hicho. Leo tumekuwa na Tindi Mwale kutoka Butere akisema kwamba kuna viongozi wa bunge wasiopungua 100 watakuwa wanakuja huko kwa gharama yao ili kuja na kuweza kuja na kutoa support ama ushirikiano kwa hali ya juu katika hawa marais ambao katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Labda pengine umepata nafasi ya kuona wale ambao washafika, na labda pengine kwa ishara yao, kwa mtazamo wao, wanachukuliaje hizi kura za Jumamosi kama umekutana nao?
bado sijakutana na marais ambao manake wameratibiwa kuingia majira ya alasiri na hata jioni kabisa, lakini kwa upande wa Kenya tayari tumeona wabunge wameanza kumiminika hapa, manake tayari kwenye pita pita zangu nimemwona mbunge wa Kisumu Magharibi ambaye ni Rosa Buyu tayari amefika Addis Ababa. Nimemwona pia mbunge wa Saboti Caleb Amisi naye amefika mjini ama jijini Addis Ababa, Ethiopia. Na tunaarifiwa kwamba wabunge zaidi na wale maseneta na hata magavana wanazidi kufika hapa, japo wizara ya masuala ya nje wanasema kwamba wale wanaofika, wale ambao si wale wa serikali, basi wanaotoka kwenye idara za serikali zinazohusika na shughuli hii, basi watakuwa wanajigharamia kufika hapa. Kwa hivyo tunaona tu ni akina nani ama ni viongozi wagani watakuwa wamefika, lakini Haya yote tutakupatia mwendo wa saa 10, saa 1 na saa 3 hapo baadaye, na kwenye runinga zetu tofauti tofauti ikiwemo runinga ya Citizen, runinga ya Ramogi, runinga ya Inooro pamoja na Citizen Digital pamoja na Viusasa, ambapo tutakuwa tunatapakaisha taarifa zetu kutoka hapa Addis Ababa, Ethiopia. Rashid.
Naam, shukrani sana Stephen Letoo. Naona kwamba ni mida ya saa 7:15, nikupa nafasi ukatafute anjera yako nzuri, itakuwa si mbaya ule, alafu baadaye tukutafute baadaye utupe yale ambayo yanajiri katika Stephen Letoo Setolale.